Watu wa hiyo kazi, ai, tunajuana juu kuna mahali tunaweza enda peke yetu hata watu 30. Tunaenda kufanyiwa deliverance, kutolewa mashetani.
Watu kadhati wenye wanalipwa na mnaendaga hizi kanisa kubwa kubwa.
Tuko watu 30. Na tunapandishwa kwa gari kubwa kubwa, mapasta wakubwa kubwa, si pasta hivi hivi. Na hiyo mkimaliza mko watu 30, saa hiyo pesa yenu mnalipwa, gari mmekombolewa, mnaenda nayo. Ingine mi ndio huyo Nakuru na mtoto wangu. Sasa huyo mama ameniambia wakati huu itabidi tena utafute mtoto. Huyo mtoto wewe ndio umemzaa, na huyo mtoto aenda ajifanye ni mlemavu, hawezi tembea, na tumuongeleshe vizuri polepole akubali. Kweli niliweza kuita mtoto wangu
Mtoto wako.
Nikamwambia, baba, unajua si uliambiwa na ticha usipoenda na uniform utaenda shule na utasoma. Na si unaona kweli kuna mahali tunataka tuende na huyu anti, wacha kuelezea venye utafanya. Mtoto akaniambia, mama, nikifanya vizuri nitapewa hiyo pesa unibaie uniform saa hiyo. Nikamwambia, baba, hiyo pesa itachelewa na Monday unaenda na uniform. Kweli mtoto aliweza kufundishwa hiyo tu siku tunatoka asubuhi, akafundishwa, tukapanda gari. Kufika kwa kanisa tulifika kitu saa 4. Ikabidi wagonjwa wanalalishangwa, kuna maashas wako kwa mlango. Kuingia sasa, mtoto si ni mkubwa, nimembeba. Akaniuliza shida mtoto ni gani mama? Hapo ni kwa mlango. Naambia mtoto wangu atembeangi, mtoto ako tu hapo, nikitaka kumpeleka chooni hapo namfunganga pampers nini. Akaniambia hapana, huyu leo atatoka hapa amepona. Huyu nabii wetu habatishi, lakini hajafika. Enda mtandikie shuka pale mbele kwa madhabahu, kuna mahali wametenga juu nilipata wengine wamepangwa hapo, mwingine amekaa kwa wheelchair. Huyu wangu nikatandika shuka vizuri nikamlalisha.
Nao wote unajua wako kazi.
Hao si kazi, hao ni real.
Au si kazi? Au ni leo?
Wangu ndio kazi. Wangu sasa ndio miujiza.
Na wako tu ndio atapona.
Nikalalisha hapo nikamwambia, baba, kaa hapa nakuletea soda na maji, nitakupea tu ukiwa umelala venye tumeongea. Kweli mtoto wangu alikaa. Huyo nabii aliingia kwa madhabahu saa 11, kutoka hiyo saa 4 tumefika asubuhi.
Saa 4 asubuhi mtoto amelala hapo mpaka saa 11. Amevumilia hiyo masaa yote.
Amevumilia hiyo masaa yote, hata aniangalii, analala, anaamuka.
Hupanic.
Analala, anaamuka. Watu ni kuimba tu wakishukuru. Mi nimekaa tu sasa kwa watu. Nabii akaingia. Nabii akaomba, akaomba, akaomba. Akasema kila mama, mtu yote ameleta mgonjwa hakuje abebe mgonjwa wake kwa mkono. Unajua ushers lazima watakimbilia hapo. Unabeba, anakusaidia kubeba. Tukashikilia watoto, wakaombewa, wakaombewa. Huyu wangu akaulizwa shida ni miguu, akanyoroshwa na mafuta vizuri. Tumemvalisha socks za white. Akanyoroshwa na mafuta vizuri, akanyoroshwa. Akaniambia simamisha mtoto chini, leo atatembea. Kweli mtoto alinyoroshwa, ya kwanza hajatembea. Akisimama anaanguka, akisimama anaanguka. Bado yeye anaendelea kuomba na hawa mama wake wanaimba, wanaomba na wananyorosha mafu. Kwa watoto wote mtoto wangu ndiye alitembea. Watu walishangilia. Watu walishangilia. Mtoto akasema mwenye akona anataka baraka anunulie mtoto kitu kama ni maziwa, soda, na kuambia masoda, maziwa, mikate. Mtoto alikuwa anabebwa kama malkia.
Mtoto wako
Amepona. Na pia yeye anatembea na ile uoga kuonyesha kweli sijaitembea. Na tukaweza kulipwa hiyo.
ulikuwa umemtrain
Yeah. Akaweza kulipwa 1,000 yake, mi moja, juu mkienda nje ya Nairobi ni 1,000.
ni 1,000.
Sasa hapo tulitoka na 2,000 na maziwa nini, lakini hii maziwa ilibidi tugawie gawie pia wale tulikuwa nao kwa gari.